Hivi sasa mngali mkiwahudumia. Makofi kwa ajili ya kanisa la Waebrania. Haleluya, haleluya. Makofi kwa ajili ya kanisa la DCC. Amen, amen. Sasa kuna mambo nataka tujifunze. Maandiko yanavyosema neno dhalimu. Dhalimu maana yake ni nini? Kwa sababu maandiko yanasema kwamba maana Mungu si dhalimu. Dhalimu maana yake ni nini? Tunapozungumza neno dhalimu, mara nyingi sana huwa ni kukosa uaminifu. Tunaelewana eh? Kukosa nini? Uaminifu. Kukosa uaminifu. Na ni sawa tunaweza tukasema Mungu si dhalimu. Tunaweza tukasema Mungu ni mwaminifu sana. Hawezi kudhulumu juhudi zako au jasho lako. Si unaelewa pendwa eh? Yaani Mungu ni mwaminifu sana na hawezi kudhulumu, hawezi akadhulumu juhudi zako. Bwana Yesu atusaidie sana. Wewe ambaye unafanya juhudi katika ufalme wa Mungu, Mungu si dhalimu katika maisha yako. Hawezi akasahau. Hawezi akasahau. Mwanadamu anaweza akasahau. Mchungaji anaweza akasahau. Kiongozi wa idara anaweza akasahau. Lakini nakutangazia asubuhi ya leo ya kwamba Mungu hawezi akasahau jasho lako katika jina la Yesu Kristo. Kwa kila jasho unalolitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu inarekodiwa, ina kumbukumbu yake. Hakuna tone la jasho linaloweza kupotea. Na ndio maana Mungu anasemaje ya kwamba yeye si dhalimu hata aisahau kazi yenu. Hata sahau kazi yenu. Mungu hawezi akasahau kazi yako.
Amen.
Unaweza ukawa unakuja unasafisha kanisani. Unaweza ukawa unaenda kuwaona wagonjwa. Unaweza ukawa unaenda kuwashuhudia watu. Unaweza ukaonyesha matendo ya shukrani kwa watu. Kila kazi unayoifanya ujue Mungu hawezi kusahau. Tunaelewana eh? Na wakati mwingine unaweza ukawa ulishasahau. Ngoja niulize watu ambao waliokoka zamani kidogo. Unaweza kukumbuka yale uliyofanya mwaka wa kwanza wokovu wako? Unaweza ukasahau, unaweza kukumbuka kwamba mpaka leo hii umeshatoa fedha kiasi gani mbele za Mungu? Eh? Unaweza kukumbuka ni masaa mangapi ambayo umeyatumia kwa ajili ya kazi ya Mungu? Hata wewe mwenyewe uliyefanya umeshasahau, lakini Mungu anarekodi, hawezi akasahau hata siku moja. Na ndio maana ile siku ya mwisho kunakuwa na hukumu ya watakatifu. Ile hukumu ya watakatifu inaonyesha jasho lako wewe ili uweze kupata thawabu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo unaweza kuona mtu anahangaika hivi, anajitesa, anaumia, anapambana kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mara wakati mwingine unambeza, unamuona anapoteza muda, lakini maandiko yanasema ya kwamba Mungu hawezi akasahau kazi yako.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo ndio maana ya nini, maana ya dhalimu.
Amen.
Kwa hiyo nitaka angalau nikupe hiyo picha uone namna ambavyo Mungu anaangalia kazi yako. Mungu anaangalia jasho lako. Lakini pia kazi tunazozifanya hapa kanisani au katika ufalme wa Mungu sio kazi za bure. Sio kazi za bure. Siku moja nilikuwa niko na fundi akawa ameletewa kitu fulani kutengeneza. Baadaye yule fundi akasemaje? Akaitwa kwamba fulani anakuita ukamtengenezee kitu fulani. Yule fundi akasemaje? Mimi sifanyi kazi ya kanisa. Sema hiyo ni hatari sana. Eti mimi siwezi nikafanya kazi ya kanisa. Unajua saa ile nilisikia ndani ya moyo wangu kuumia mno. Baadaye nikaanzisha mjadala hapo hapo. Nikamuuliza, kwani kazi ya kanisa yenyewe ikoje? Akasema kazi za kanisa watu tunafanyaga bure. Unaona mindset ya mtu yaani kazi za kanisa watu tunafanya bure. Sababu bure kwa namna gani? Hatupati malipo. Sasa nikamuuliza, hivi Mungu akisema kwamba tulipia hata shilingi 1,000 ya pumzi, kwa kila pumzi unayopumua ulipie shilingi 1,000. Yaani 1,000, 2,000, 3,000.
Wangapi wangeishi?
Wachache sana.
Hakuna. Wangapi wangeishi miaka hata 80? Kuna ambao angeweza kulipia hiyo bili hiyo. Kuna ambaye angeweza kulipia pumzi tu, acha na vitu vingine, pumzi tu. Kuna ambaye angesema kwamba kila neno unalotamka lazima ulipie. Hebu niambie, mpaka umezaliwa mpaka leo umetamka maneno mangapi? Ungekuwa umeshalipia kiasi gani? Sasa nikamtazamisha, nikamwambia wewe unachokifanya unamkosea sana Mungu. Unamkosea Mungu. Nikamfungulia andiko hili hapa. Asema Mungu si dhalimu hata sahau kazi yenu. Kwa maana nyingine, kila kazi tunayoifanya ya kanisa ni kazi ambayo ina malipo.
Amen.
Mungu hatumikishi mtu bure.
Kabisa.
Mungu hafanyishi mtu kazi bure. Mungu ana thawabu yake, na ndio maana kwenye ufalme wake kuna thawabu yake. Changamoto, tunachanganya mafaili. Unataka uchukue ulimwengu huu ili upate malipo hapa, lakini pia unasahau kwamba baada ya hapa kuna malipo yapo mbinguni. Bwana Yesu atusaidie sana. Na yale malipo ya mbinguni sio ya mwisho wa mwezi tu au baada ya kazi, ile ni milele na milele.
Amen.
Yaani unakula milele na milele. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Mungu si dhalimu. Kwa maana nyingine kuna wanadamu ndio ambao ni dhalimu. Na ndio maana yule fundi akasema siwezi nikafanya kazi za bure kwa sababu zile ni kazi za kanisa. Huyo ni dhalimu tayari. Amekosa uaminifu mbele za Mungu. Amekosa uaminifu kwa pumzi ambayo Mungu amempa. Amekosa uaminifu kwa maneno ambayo anayatamka. Bwana Yesu atusaidie sana. Sio kama tunapata picha hiyo. Lakini pia hii inatupa picha ya kwamba tuendelee kutenda mema bila kujali mwanadamu anasema nini. Unaelewa ndugu zangu?
Amen.
Yaani endelea kumtumikia Mungu bila kujali hawa binadamu wanasema nini. Wewe jali Mungu anasema nini katika utumishi wako.
Amen.
Ndicho unachotakiwa ukiangalia. Usije kuangalia kwamba mama mwenyekiti hajaja kwenye usafi au hajaja kwenye tukio fulani, kwa hiyo na mimi nirudi nyumbani. Mama mwenyekiti ana mbingu ya kukupeleka na wala hana taji ya kukupa. Mwenye ujira ni Mungu mwenyewe. Unapofanya kazi kwa mlengo wa kumwangalia Mungu, utafanya kwa ubora na utafanya kwa uzuri bila kusukumwa, kwa sababu anayekusukuma ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Lakini pia kumbukumbu ya Mungu haina ukomo. Wewe unaweza ukasahau, lakini Mungu hajawahi kusahau hata siku moja.
Amen.
Ana kumbukumbu zote za kazi zako zote. Na ndio maana ile siku ya hukumu utafunuliwa kazi zako zote ulizozifanya hapa duniani. Sasa kuna maana najiuliza, hivi kweli Mungu akifunua kazi zangu zote kuanzia nimezaliwa mpaka umri huu ambao nitakuwa na kazi zipi? Maana tukisema kwamba tukaone wagonjwa, wewe ni dharura. Tukisema kwamba twende tukashuhudie, wewe ni dharura. Tukikwambia kwamba njoo ibadani, wewe ni dharura. Yaani hakuna kazi ambayo unaweza ukasema kwa kweli hapa hii tukiipeleka kwenye chujio la Mungu kwa mawazo ya kibinadamu naweza nikapata kata kidogo. Bwana tusaidie sana. Kwa sababu maandiko yanasemaje? Kuna baadhi ya kazi za watu zitakuwa kama majani. Nishawahi kufundisha hapa. Kazi yako lazima ipite kwenye moto. Sasa majani huwa ni viwashio vya moto. Sasa kuna watu wengine kazi zao ni kama viwashio. Kwa hiyo wakiipima pale kwenye moto wa Mungu haitoki hata kidogo. Wewe mwenyewe unaangalia kuna kitu gani? Ah, ni majivu tu. Basi umekuja mbinguni lakini huna taji. Bwana Yesu atusaidie sana. Itakuwa ni hasara sana. Umekaa miaka mingi duniani hapa, lakini mwisho wa siku hauna chochote, hauna taji, upo hapo tu kule mbinguni. Itakuwa ni shida mno, utajisikia vibaya mno. Mungu akusaidie uitengeneze taji yako katika jina la Yesu Kristo. Ya, palilia taji yako, tafuta taji. Lakini pia inatufundisha kwamba thawabu yake haina upendeleo. Mwanadamu anaweza akakupendelea kukupa thawabu, lakini Mungu hana upendeleo. Na ndiyo maana kuonyesha hana upendeleo, alitufundisha kabisa kule mbinguni kutakuwa na moto, na ule moto utapima kazi zetu. Kwa hiyo wewe utachukua kazi zako zitapelekwa kwenye nini? Kwenye moto.
Na baada ya hapo watakuuliza kipi kimesalia. Kikionekana basi unapokea taji, kisipoonekana maandiko yanasema kwamba umeingia tu mbinguni kwa bahati. Mimi sikubali kuingia mbinguni kwa bahati, nataka niingie mbinguni na nivae na taji katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Yeah. Kwa hiyo nasema sasa kweli taji ni kitu gani? Ngoja tufike kule mbinguni tutaelewa thamani ya taji. Ndio utaelewa. Ndio utaelewa. Unamwona mwenzako amevaa taji, amependeza na ng'aa, afu wewe upo upo tu. Ndio utaelewa. Na sijui Mungu ataweka utaratibu gani, lakini kule utaelewa. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Sasa wewe ulikuwa ni utangulizi. Nataka nikupe hizo funguo, na kwa leo nafikiri nakupitisha na funguo tatu. Funguo zitakazo kusaidia kukumbuka. Funguo ya kwanza, historia ni mwalimu mzuri sana. Kwa funguo ya kwanza ni historia. Funguo ya kwanza ni historia. Na historia ni mwalimu mzuri sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Yeah. Unakumbuka kipindi cha Sodoma na Gomora, eh? Ile ni historia ilipita, lakini inatufundisha mpaka leo. Tunaelewana wapendwa, eh? Yeah. Yeah. Historia ni mwalimu mzuri sana. Sasa katika historia, namba moja, jifunze historia yako. Jifunze historia yako. Nimesema kwamba Mungu si dhalimu. Sasa hata aweze kusahau. Nachotaka kufundisha kwenye somo hili ni kwamba nataka nikutengenezee uwezo wa kukumbuka, usiwe mdhalimu. Kwa maana nyingine, uwe mwaminifu, usiwe mdhalimu. Bwana Yesu tusaidie sana. Usiwe mdhalimu, uwe ni mtu ambaye unakumbuka. Kuna baadhi ya watu hawana kumbukumbu, hawakumbuki kabisa, hawakumbuki nini Mungu aliwafanyia, hawakumbuki nini ambacho walifanyiwa. Sasa huo ni udhalimu, huo ni udhalimu. Sasa namba moja, jifunze historia yako ili usiwe msahaulifu. Jifunze historia yako, umetoka wapi? Amina. Ya, umetoka wapi? Kama mmekuwa mkinifuatilia sana, mimi huwa nasema nimetoka wapi. Tunaelewana wapendwa? Huwa nasema maisha ambayo nimeyapitia. Nasema mara kwa mara maisha ambayo nimeyaishi, maisha magumu ambayo nimeyapitia. Kwa Mungu anaponibariki nikajifanya nimesahau historia yangu, itanifanya niweze kusahau. Na ndio maana kwenye Biblia yako kuna kitabu kinaitwa Kumbukumbu la Torati. Kile kitabu kipo maalum kwa ajili ya kutukumbusha. Na wewe lazima uwe na kumbukumbu yako ili ukumbuke ulikotoka, ulipo sasa, itakusaidia kule unakokwenda uende vizuri. Tunaelewana wapendwa? Yeah. Kwa sababu kama hautajifunza historia yako ni rahisi kusahau. Ni rahisi kusahau. Na ukitaka kujua kwamba ni rahisi kusahau, ushawahi kukutana na mtu mmoja anakuambia ya kwamba kuna ndugu mmoja alikuwa anafundisha kwenye darasa la viongozi. Nilishangaa sana, nilishangaa sana. Kwanza mimi nilikuwa namfahamu, anatokea kijijini. Lakini majira yamefika, tulikuwa na kuwapikia wageni fulani hivi. Yeye akasema ya kwamba mimi siwezi kupikia mkaa na wala siwezi kupikia kuni. Hata nyumbani kwangu huwezi kuona kuni wala huwezi kuona mkaa. Alikataa kabisa. Kwa maana nyingine, huyo mtu amesahau. Tunaelewana? Amesahau alikotoka. Hata kama Mungu atakubariki kwa namna gani, usije ukasahau ulikotoka katika jina la Yesu. Leo hii unajua maisha ni kama ukurasa, ni kama ukurasa wa kitabu. Wewe unaweza ukawa uko ukurasa wa 5, mwenzako yuko ukurasa wa ngapi? Wa kwanza. Wewe uliofika ukurasa wa 5, usije ukasahau kwamba kuna majira ulikuwa ukurasa wa kwanza. Kuna majira uliwahi kulala njaa. Usije ukamcheka mtu ambaye amelala njaa leo. Tunaelewa mapema? Kuna muda ulikuwa kwenye nyumba ya kupanga, usije ukamcheka mtu ambaye amepanga leo. Kuna muda ulikuwa huna uwezo wa kwenda saluni, usije ukamcheka mtu kwa nini hajaenda saluni. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana unatakiwa ukumbuke, na ukishakumbuka utatengeneza heshima na utathamini kile ambacho Mungu amekupatia kwenye maisha yako.
Oh, haleluya. Namba mbili, angalia, ngoja nikupitishe kidogo, utakuja kuelewa. Angalia wana wa Israeli pamoja na Wamisri. Hawa watu walipokuwa wako pamoja, kuna kipindi njaa ilitokea. Tunakumbuka eh? Njaa ilitokea na ile njaa ilitetemesha ulimwengu wote, kwa sababu hapakuwa na chakula isipokuwa wapi? Kwenye mji wa Misri. Na maandiko yananiambia ya kwamba baada ya kuwa Yusufu ameota ile ndoto na baadaye akatafsiri, yule Farao akampa nafasi ya kutatua hiyo changamoto, na kiuhalisia Yusufu akawa ni miongoni mwa watu ambao walitatua changamoto ya njaa. Kwa maana nyingine, asingekuwepo Yusufu kwenye katikati ya wana ya watu wa Misri, na lile taifa lingekumbwa na nini? Na njaa. Tunaelewana eh? Lakini kwa kuwa Yusufu alikuwa katikati yao na Mungu akamtumia katikati yao, akafanyika mlango wa wao kuto kupata njaa katikati ya njaa. Maana yangu hapa nataka nikufundishe nini? Ya kwamba kuna baadhi ya watu ambao wakati mlipokuwa mko pamoja, kuna mafanikio mlikuwa mnayapata, na baada ya kuona kwamba umefanikiwa au umepiga hatua mbili tatu, yule mtu au wale watu umeamua kuwapiga chini. Tunaelewana eh? Umeamua kuwasahau, na mwisho wa siku naona nini kilichokuja kutokea. Angalia, angalia, kuna gharama ya kupuuza historia. Kuna gharama kubwa sana kupuuza historia. Niwekee kwenye Kutoka 1:8, uone Kutoka 1:8. Huyu jamaa alipuuza historia. Wana wa Israeli walistawi kwa sababu wana wa Misri walistawi kwa sababu katikati yao kulikuwepo na wana wa Israeli. Angalia kwenye Kutoka 1:8. Angalia, naomba tusome kwa pamoja. Moja, mbili, twende. Ehe.
Basi akatokea mfalme mpya kutawala Misri.
Mm? Asiyemjua nani? Asiyemjua Yusufu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa maana nyingine, huyu mfalme hakusoma historia akajua kwamba kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Yusufu na kabila lake walitusaidia kutuvusha kwenye njaa. Tunaelewana eh? Akainuka huyu jamaa ambaye alikuwa hamjui Yusufu, kwa maana nyingine alikuwa hawajui wana wa Israeli. Kwa matikio, kwa sababu alipuuza historia, akaamua kufanya vibaya kwa wana wa Israeli. Alifanyaje? Angalia, kwanza alianza kuwaonea. Kwa nini? Kwa sababu hawafahamu. Namba mbili, aliingiza taifa kwenye nini? Kwenye majanga.
Kuviomba unapokuwa umeinuka, omba unyenyekevu. Mungu akupe moyo wa unyenyekevu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui kama unaelewa, akupe moyo wa unyenyekevu. Bisi mpaka leo hatuwezi kusahau. Kuna wale ndugu rafiki zetu wako Bunda, na Mungu aliwabariki wakiwa bado ni vijana wadogo, aliwabariki sana, wakawa mpaka na usafiri, wakawa na magari yao. Sasa nakumbuka mlikuwa mkitoka kwenye trip au sehemu fulani, alikuwa hawezi akakushushia njiani. Sisi tunaelewana? Yaani alikuwa yuko lazi akupeleke mpaka nyumbani kwako. Yaani mlango huu hapo ndo anajisikia raha. Na anakuachia. Anasema basi Mungu akubariki sana. Yeye anafanyaje? Anarudi. Hata kama ni usiku wa manane, hata kama ni usiku umeenda sana, walikuwa anafanya vile. Walikuwa wanafanya vile. Lakini kuna baadhi ya wengine Mungu akishawabariki ndugu yangu, haya hata lift hatoi. Yaani unampita mtu unayemfahamu, lakini anasema anaweka nini usoni nini na tinted, Anaweka tinted kwenye uso wake, mask anaweka, yaani hakuoni, kama vile hakuoni. Wewe muda huo na jasho lako unatoka, hata kitambaa cha kufuta jasho hauna, unafuta na mikono tu. Yaani sio kufuta kwa mikono, lazima ufanye hivi alafu Bwana Yesu atusaidie sana. Unafuta jasho kwa namna hiyo, jua limewaka, lakini hawezi kukupa lift. Hawezi kukupa lift. Amesahau alikotoka, aliyekutoa katika nchi ya Misri, aliyekutoa katika nyumba ya utumwa, usije ukamsahau. Kuinuka kwako wewe, kubarikiwa kwako wewe, ni Mungu amekuwezesha. Wangapi wanafanya juhudi ambazo unazifanya wewe lakini bado wako chini? Wangapi wanafanya biashara kama ya kwako lakini bado wako chini? Wangapi wenye kazi kama ya kwako lakini bado wako chini? Wewe Mungu amekupeleka mbele, amekupeleka mbele, uwakokote na watu ambao wako nyuma yako wazidi kusonga mbele. Kuna baadhi ya watu Mungu anawainua, mnakuwa ni mabega ya kuwapeleka watu wengine mbele. Si tunaelewana? Usiwe ni chanzo cha kuwasigina watu chini. Kuwasigina chini hakuna. Kuwa chanzo cha kuwabariki wengine, kuwa chanzo cha kuwasogeza wengine wasonge mbele. Bwana Yesu atusaidie sana. Sio kama tunaelewana ndugu zangu. Yeah. Usiwe hivyo. Lakini angalia jambo lingine. Kama sasa umesha, maana nimekufundisha hapa, kama umeshakuwa na tatizo la namna hiyo, kama umeshakuwa na tatizo la namna hiyo, basi ebu sasa amua kubadilika. Amua kubadilika. Amina ndugu zanguni. Amua kufanyaje? Amua kubadilika. Amua kubadilika. Unakwenda kijijini ukakuta wako wanakula waweka mkeka chini, hata kama una miaka hujala kwenye mkeka, nawe kaa chini kwenye mkeka na wenzao na wenzako, kaa. Kaa. Kuna wengine hata misibani hawaendagi kulala. Nenda lala kwenye misiba ya watu na wewe. Tunaelewa ndugu zanguni? Nenda. Sasa itakusaidia mno. Utaonekana wewe ni mtu ambaye unaheshimu wale ambao wako chini, unawaheshimu. Nenda shiriki na wenzako. Kuna wakati wengine hata vyakula vya msibani hawali. Sawa, vina wakati mwingine unakuta ule wali una mawe ya kutosha, sawa, kwani siku moja utakufa, siku mbili utakufa, tafuna hivyo hivyo, uwe sehemu yao. Tunaelewa ndugu zanguni? Kuwa sehemu yao itakusaidia mno. Mungu, kwani jamani, hebu mimi najaribu kupiga picha mbinguni na duniani, wapi ni kuzuri? Japo hatujafika mbinguni, kwa picha tu. Si mbinguni ni kuzuri, sio hivyo? Ni kuzuri. Lakini angalia, Yesu toka mbinguni akaja kwetu, akanyenyekea na utukufu wake wote akanyenyekea. Alikuwa anakuwa na maskini. Tunaelewana? Alikuwa anatembea na maskini, wanakaa wote. Jumapili pia tulifundisha kwa habari ya nidhamu ya chakula. Nikawa nasema wakati mwingine hata wakati wa chakula tafuta mtu ambaye unaona yani yeye hajiweziwezi, huyo ndio kula naye. Tie moyo.
Wakati mwingine wewe soda sio issue tena, wengine umeshakatazwa na madaktari kwa sababu soda zimeshakuwa nyingi mno mwilini, umeshakatazwa. Wape wengine, kuna mwingine na ana kiu ya hiyo soda. Akiona soda moyo wake unaputaputa, anaomba. Hivi unajua kuna mtu anaomba, Mungu nisaidie wiki ninywe soda. Na mimi ninywe soda wiki, nisaidie Mungu. Ana maombi ya namna hiyo. Fanyika jibu la hayo maombi yake.
Amen.
Tunaelewana pendwa? Ya muulize rafiki yangu. Hebu twende hapo kwanza kidogo kwanza, ukanywe soda ya baridi kwanza kidogo. Muulize. Mnywe naye. Ajisikie raha. Bwana Yesu tusaidie sana. Ya, jambo la mwisho sasa, au funguo ya mwisho ni muda. Ni nini? Muda. Sasa kwenye muda kuna kitu ambacho huwa kinaleta shida sana. Kwenye muda kuna kitu ambacho huwa kinaleta shida sana. Niwekee Mwanzo 40:23. Ndio case study yetu iko hapo. Mwanzo 40:23 kwenye muda. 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 Andika point, usiruhusu muda ukufanye usahau. Kuna watu wamesahau kwa sababu ya muda. Usiruhusu au usikubali muda ukufanye usahau. Usiruhusu muda ukufanye usahau. Oh, haleluya. Usiruhusu muda ukufanye usahau. Jesus. Mwanzo 40:23. Maandiko yanasema hivi, lakini yule mkuu wa wanyweshaji hakumkumbuka Yusufu. Alifanyaje? Alimsahau. Naomba turudie tena. 1, 2, twende. Lakini yule mkuu wa wanyweshaji hakumkumbuka Yusufu, alimsahau. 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 Sasa kwenye hapa kwenye muda kuna wakati wa gereza na wakati wa uhuru. Sasa huyu Yusufu na mkuu wa wanyweshaji walikuwa wako gerezani wote. Tunaelewana eh? Kwa maana nyingine walikuwa kwenye maisha yanayofanana. Maisha yanayofanana. Yaani kama ni kwenye upangaji, wote ni kwenye upangaji. Sawa eh? Kama ni biashara ni biashara. Yaani kama ni kiwango cha uchumi ni kile kile. Kama ni aina fulani ya maisha ni yale yale. Kwa hao watu walikuwa wanaishi maisha yanayofanyaje? Yanayofanana. Yusufu na nani? Na mnyweshaji. Walikuwa wanaishi maisha yanayofanana, maisha ya gerezani. Wote walikuwa ni wafungwa. Sasa baadaye miongoni mwao mmoja, wote waliota ndoto wale wawili, mkuu wa wanyweshaji na yule mkuu wa nini?
Waokaji.
Wa uokaji, si ndio hivyo? Wote waliota ndoto mmoja. Sasa baada ya kuota ndoto, Yusufu akapewa neema ya kuitafsiri ile ndoto na ikawa halisi. Unajua Yusufu akamwambiaje? Akamwambia, rafiki yangu, wewe umepata neema ya kutoka gerezani. Utakapoenda huko naomba unikumbuke. Naomba unikumbuke. Naomba unikumbuke. Ndicho kilichofanyika. Sasa wakati Yusufu yuko kule gerezani, mkuu wa wanyweshaji yeye akapata, akasamehewa. Kwa hiyo akaenda akarudi kwenye nafasi yake. Kwa hiyo akawa amerudi kwenye kiwango chake alichokuwa nacho mwanzo. Sasa changamoto ikaja hivi, huyu mkuu wa wanyweshaji alimsahau. Alimsahau. Sasa katika hatua hii kuna mambo matatu. Jambo la kwanza huwa ni mwanzo. Sawa eh? Huwa ni nini? Mwanzo. Mwanzoni huwa mnakumbukana sana sana sana, huwa mnakumbukana mno, mnashirikishana. Jamani, hongera sana, umepanda kiwango, Mungu akubariki sana. Mwanzoni mnashirikishana vizuri kabisa, vizuri kabisa, yaani mnaenda vizuri, mnashirikishana, Mnapigiana simu, anapokea simu, anakuandikia meseji, unajibu meseji. Sasa hatua ya pili, muda unavyozidi kwenda, muda unavyozidi kwenda, muda unavyozidi kwenda, unaona mawasiliano yanafanyeje? Yanapungua, kupigiana simu kunapungua, unamtumia meseji hajibu. Sawa eh? Tunaelewana pendwa eh? Sasa hapa huo ndo mwanzo wa kusahau unaanza kutokea hapa. Mpaka wakati mwingine akikupigia simu naanza kuona aibu. Na siku nyingi sijampigia simu kwa kweli. Unaisikia hatia. Mwanzo wa kuanza kufanyeje? Mwanzo wa kuanza kusahau. Umeshaanza kusahau. Mimi kuishinda hii, kuna watu wangu wote ambao wako karibu, watu wangu wote wa karibu, wote wa karibu, wote wa karibu. Mimi huwa natengaga siku hata angalau mara moja kwa wiki. Nampigia mmoja baada ya mwingine, nazungumza naye, tunakumbushana, tunaongea, tunafanyaje, namwekea tiki. Nazungumza naye na yeye tunawekea tiki, namwekea tiki, namwekea tiki. Marafiki zangu wote nakuwa nimefanyaje? Nimemaliza kuzungumza nao. Sisi tunaelewana pendwa? Kwa sababu kuna wakati mwingine utamtafuta mtu ukiwa na shida. Asema, yani hii simu amenipigia kwa sababu nina shida. Kwa sababu ana shida. Lakini bila hivyo asingenipigia simu. Tena wakati mwingine kwenye simu yako, ukipiga simu asema unamwona huyu jamaa huyu, unamwona huyu jamaa. Ngoja niweke loudspeaker usikie. Anapokea, anaweka loudspeaker. Ndugu yangu, rafiki yangu, habari za siku ni nzuri bwana. Aisee, nimepata changamoto. Wanacheka. Si nilikwambia. Kwa nini? Amesahau. Ameshasahau. Kuna watu wamesahau. Wamesahau marafiki zao waliowasaidia. Wamesahau watu ambao waliwafungulia njia. Hebu mgeukie mwenzako usoni. Au na wewe unasahau sahau wewe. Au kuna watu umewasahau. Na niko leo kukukumbusha. Somo hili kukukumbushe. Bwana Yesu atusaidie sana. Wamesahau, hawataki kusikia kabisa. Okay, angalia hatua ya pili, hiyo ya hatua ya pili. Hatua ya tatu ni matokeo. Matokeo yake ni wanaukataa uongozi wa yule aliyewafundisha namna ya kutembea. Matokeo yake ni nini? Ukiona hivi hatua ya tatu huwa ni matokeo. Matokeo maana yake anaadhimia ndani ya moyo wake, sitampigia fulani. Anaadhimia ndani ya moyo wake, sitamtafuta fulani. Sawa eh? Na mwisho wa siku mahusiano yafanyeje? Yanakufa. Yule mtu aliyekusaidia unavunja naye nini? Mahusiano. Na mwisho wa siku hii ni mbegu ambayo umeipanda. Kama huwakumbuki watu waliokusaidia, hata wewe uliowasaidia hawatakukumbuka. Siku mtu amenielewa eh? Narudia tena. Kama hauna tabia ya kukumbuka watu ambao wamekusaidia, watu ambao wamesimama na wewe kwenye changamoto, watu ambao wamekuonyesha njia, na wewe watu utakaoonyesha njia, ni rahisi sana kukusahau. Rahisi sana kukusahau. Rahisi sana kukusahau. Ndio sasa unajikuta kwamba kuna watu unawafanyia mema, lakini wewe matokeo unapata mabaya. Umesahau ulikotoka, umesahau. Umesahau. Bwana Yesu atusaidie sana. Na unaona mwisho wa siku mambo yanakuwa ni mazito sana. Mambo yanakuwa ni mazito sana. Na unajikuta kwamba maisha yako yanakuwa yamefungwa kwa sababu umeacha kutumia funguo zinazokusaidia kufungua ile neema ambayo iko kwenye kumbukumbu. Na ndiyo maana pakawepo kitabu cha kumbukumbu la Torati ili uwe unajikumbusha. Nami asubuhi ya leo na mchana wa leo nimepata neema ya kukukumbusha. Ni jukumu lako kuyafanyia kazi. Amina eh? Amina. Mungu wa mbinguni awabariki sana.